Ambapo mpango wake umekamilika na utekelezaji utaanza wakati wote. Tutaendelea kuzikumbusha mamlaka husika juu ya umuhimu wa kupata kituo cha afya katika kata ya Milola kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya wakazi katika maeneo haya. Maana yake ni nini? Tukishapata vituo hivi, ina maana kwamba Mchinga tayari kuna kituo, Nangaru tukipata kituo, na hapa Mtamba tukapata kituo. Maana yake tutakuwa tunakaribia kumaliza tarafa zote, kwa sababu tuna tarafa 4. Katika miaka mitano hii tumefanya kazi kubwa ya ujenzi wa barabara. Tumejenga madaraja yakiwemo daraja la Mangoma, yaani katika kijiji cha Mnyangara, ambapo hata waziri mkuu mwenyewe alikuja pale akaona hali halisi ya daraja hilo la Milola, la Uleka, Matimba, pamoja na vivuko vya watembea kwa miguu vya Mchinga na Sinde. Kwa kweli hivi sasa zile kero na adha walizokuwa wanapata wananchi kuhusu barabara zimeanza kupungua kwa kiasi kikubwa. Mchinga oye! Tumepata mafanikio yanayoonekana kwa upande wa upatikanaji wa huduma za maji, afya, elimu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya simu na mengineyo. Hata hivyo, bado tuna safari ndefu mbele yetu, na ahadi yangu ni kuwa nikipata ridhaa ya miaka mingine mitano tutafanya makubwa zaidi. Hapo vipi? Ndugu mgeni rasmi, uwepo wa jimbo la Mchinga sasa imeimarika hasa katika utoaji wa huduma za kiuchumi na kijamii kama vile maji, elimu, miundombinu ya barabara, afya na hata suala ya mikopo kwa wajasiriamali. Kwa upande wa maji, kwa mfano, tumefanikiwa kupata mradi mkubwa wa maji kutoka Ng'apa kama nilivyosema pale mwanzo hadi Mchinga. Mradi huo unanufaisha vijiji vya Mchinga 1, Mchinga 2 na Ruvu kwa sasa. Dhamira ya mradi huo ni kufikisha maji mpaka vijiji vyote vya kata ya Kilolambwani, Mvuleni na kadhalika, yaani vijiji vya Kilolambwani, Dimba, Mnang'ole, Maloo, Mvuleni A, Mvuleni B, Mvuleni Mashariki na Kijiweni.